Mtazamaji wa YODE TV, leo tupo kwenye uwanja wa Eretwa ambapo kama unavyotambua leo ni final ya D1 dhidi ya timu ya Maraco kwa upande wa Warundi, na leo tupo hapa uwanjani, tupo moja kwa moja kabisa YODE TV tukikuletea matukio yote. Kama unavyoona watu wamejaa uwanja mzima, hakuna hata upenyo, lakini pia kuna mashabiki na baadhi ya wachezaji, lakini pia makocha na wakuu wa shirikisho la soka kambi ya Nyarugusu watakavyokwenda kuongea leo. Nadhani watakwenda kusikia kila kitu ambacho kitakwenda kutokea leo hapa. Watu wamejaa uwanjani, lakini pia hamna timu yoyote ambayo bado imeshajitokeza mpaka saa hizi. Sisi kama YODE TV tunaendelea kusubiri tuone ni kitu gani kitakwenda kutokea. Nikwambie tu leo ni mtanange mkubwa ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa siku nyingi, na kwa kama inavyotabirika kwamba leo watu wamekuwa wengi kama mechi ile iliyochezeka D1 dhidi ya Bilombe. Lakini kwa mtazamo wangu mimi naona kwamba watu ni wengi mpaka wengine wamekosa nafasi, lakini pia utaangalia upande wa ulinzi, ulinzi umekuwa imara kweli, ulinzi umeweza kuimarishwa vizuri kabisa na kwa ubora zaidi, ambapo siku zote tulikuwa tunaona palikuwa na askari wawili, lakini leo askari wamekuwa wengi kuashiria kwamba mechi itachezwa kwa usalama kabisa. Lakini pia ukiangalia upande wa vibenani wa waamuzi wa uwanjani wapo sawa kabisa. Hivyo ndugu mtazamaji wa YODE TV, mambo yatakwenda kuwa sawa, hakuna kitu ambacho kitakwenda kuharibika kabisa. Mimi naitwa Fadhili Kai Max na kukaribisha uweze kuwa nami. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona bado tupo uwanjani YODE TV tukiendelea kutembea na kuangalia ni kitu gani ambacho kitakwenda kujiri leo, ili tujue nani atakayekuwa mshindi, nani atakayeshinda na nani atakayetoka bingwa leo. Hivyo katika pita pita zetu hapa uwanjani kuna mashabiki ambao tumeongea nao na moja ni huyu hapa.
Dada, mambo vipi?
Poa.
Upo sawa?
Nipo.
Una dakika 2 za kuweza unashabikia timu gani?
Diwani!
Okay, una dakika 2 za kuweza kusifu timu yako na kutabiri.
Napenda Desa kifomu utakwenda Bulaya. Napenda Desa kifomu.
Unatabirije dada, unatabirije?
Leo lazima Murundi tumupige 2-0.
Asante.
Naongea kwa niaba ya mwanamuziki wa Arkansel. Nimeingia studio kwa ajili ya kutoa wimbo wa D1 na tukifunga goli sasa hivi nimeahidiwa napewa $200.
Kwa hiyo unasemaje kwenye mechi hii?
Mimi nasema kwa mechi kama hii naamini wale watu watatu wanne, kuna Seranto, kuna Getre, kuna Dogo Charles anapiga pasi. Ukimwona Seranto anapiga pasi.
Okay, ushauri wako ni upi kwa wachezaji?
Ushauri wangu kwa wachezaji wacheze mpira vizuri na kila mtu, ila sitaki mchezo wenyewe sio wa fujo, mchezo uwe vizuri, uwe wenye muonekano mzuri na kila mtu apende.
Lazai, Hiyo ende baraka kabisa kama mnavyorusha kwenye simu.
Mambo ni aje?
Uliosikia mpira wa jana na wa juzi ulirusha au sio?
Imerushwa.
Eh,
Unasemaje? Wewe unashabikia timu gani?
Mimi ni D1.
Wewe ni D1.
Yaani tunafunga.
Vipi kama leo mkifunga?
Hata siku moja kufungwa, hata siku hii. Na nikifungwa hata Ulaya sitoenda.
Mambo vipi?
Shishi kama shishi mnavyomjua.
Okay, unaongeaje? Unaitabirije mechi ya leo wewe?
Mechi ya leo mimi natabiri ushindi, tunachukua kabisa.
Hapana bwana, batake kule. Vipi kama ikashindikana wa Marako wakatufunga, wewe utafanyaje?
Haiwezi kawezekana, maana Mungu ni wa Kongomani. So
Asante sana. Unaitwa nani?
Naitwa Shishi Bebe, mwanamke mpendwa, mwanamke mwenye ladha yake ya kipekee.
Okay, ndugu mtazamaji wa YODE TV, hao ni baadhi ya washabiki wa timu ya D1 ambapo wamesema sana, wameongea kwa kujisifu na kwa madohido mengi sana. Kwa muda huu ngoja tuende tukasikie kitu gani ambacho atakwenda kuongea rais wa michezo, na pia kama sijakosea pale mkuu wa kambi upo, lakini pia na vyombo vya usalama vipo pia. Tutakwenda kusikia kitu gani kinachokujiri, kwa sababu muda kama huu wachezaji ndo wanaanza kuingia uwanjani ili mechi ikachezwe.
Na marefa, naomba sheria ifanye kazi yake.
Tafadhalini sana, naomba sheria ifanye kazi yake, usiegemee upande, tuambiwe baadaye kwamba tumepewa rushwa. Na waamini sana. Kwa hiyo niwatakie mchezo ulio mzuri na tuwe kitu kimoja, tupendane uwanjani. Madhara yakitokea kwa mmoja, mwingine ampe mwingine mkono, itapendeza sana. Kwa hiyo acha nimkaribishe mama ndo anajua naye atamkaribisha nani. Karibu.
Asante, sisi tunaendelea kushukuru. Acha tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetufikisha siku ya leo. Pia tuendelee kuishukuru serikali kwa sababu inaendelea kuwa pamoja nasi na kutuunga mkono katika masuala mazima ya michezo. Hatuna mengi ya kusema, lakini pia tunaendelea kuwatakia kila laheri. Tunaendelea kuwakumbusha ya kwamba michezo ni burudani, na tunaendelea kuwakumbusha ya kwamba matokeo ndiyo yanayotakiwa kuzingatiwa. Sisi hatuna vile vipima matokeo kama vile watu ambao wako uzunguni huko, lakini sisi marefa wetu ndio wanatusaidia kutuambia matokeo, na pia marefa nao watumie kweli na haki. Kwa hiyo tusivuruge ligi yetu. Tunashukuru Mungu kwa sababu tumeanza salama na leo tunafika mwisho. Tukumbuke tu ya kwamba tulikuwa timu ngapi mpaka leo tukaishia tukafikia sisi wawili, na baada ya wawili tena kutatoka mshindi ni mmoja. Kambi ni moja ya Nyarugusu, yule yule mshindi atakayetokea, basi sisi wote tutashangilia kwa pamoja. Sport oye! Kila la heri.
Hatimaye ndugu mtazamaji wa Yode TV, kama unavyoona hapo alikuwa ni mkuu wa shirikisho la soka kambi ya Nyarugusu, lakini pia alikuwa ni mkuu wa kambi Abilola. Na kama unavyoona wameruhusiwa kabisa, wachezaji wameanza kusalimiana ili mpira ukachezwe na tujue nani atakayetoka bingwa, nani na atakayetoka mshindi wa atakayejitwalia kombe leo. Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu zote za Yode TV, mjaribu kusubscribe na kulike, kushare na kucomment. Itakuwa ni kitu kizuri sana, utaweza kupata kila kitu ambacho unajitakia. Lakini pia kumbuka kwamba Yode TV ndio kituo pekee ambacho kinakupa taarifa nzuri ambazo ni za kweli na zenye uhakika kabisa.